Cheze pambano ukiwa unajilinda. Okay? Kusema stop, stop, break, break. Yes. Take care. Stop, stop, break, break. You okay? Do. Touch ground.
Touch gloves.
Miongoni mwa mapambano ambayo amewahi kucheza au kupanda ni pamoja na mapambano rasmi ya kuibua vipaji, tunasema kuwatafuta mabondia ambao wanatoka mitaani au wenye vipaji kwenye ile tunasema kitu ambacho anakiendelea na kukifanya bondia Manny Pacquiao pale chini kwao Filipino, akitafuta zile local talent, na rasmi alianza kupanda ulingoni mwaka 2019. Kwa leo tunaenda kushuhudia kitu kingine, moja kati ya bondia ambaye anaenda kukutana na chungu na kali ya Kalolo Amir ambaye anaamua body punch za kutosha, lakini si rahisi. Anatakiwa awe makini kwa sababu anaweza kukutana ni kama sasa hapa body punch anakutana nazo, hajui kitu gani cha kufanya. Ni Kalolo Amir kuamua yeye, anaamua yeye apige namna gani, anaamua yeye apige namna gani. Nyingi zinafika kwenye uso, combinations za kutosha, na ni kama zimemlevya au ni janja janja. Oh, anasema mbona kama napiga kisogoni. Pambano limemalizika kwenye sekunde za mwanzo, tunakakaa chini.
Mwisho wa pambano.
Christian Legane kakaa kabisa, hataki kuongea lolote.
Mwisho.
Yu hoi Christian Legane, nini ambacho kimetokea?
Easy work.
Saidi Bwanga, kwa kile ambacho umekiona ni kama timing ambayo aliamua kumwoa kwenye kona.
Naam.
Umeona body punch, lakini vile vile ilikuwa ni combination za kutosha kuanzia chini kwenda juu.
Of course bwana Legane toka round imeanza hakuwa kwenye mchezo kwa kweli. Na ndo na.
Twende moja kwa moja kwa Nteze.
Tunaposema knockout ya mama, hivi ndivyo mahala pake. Tuko live kupitia Azam TV Ubungo Commercial and Logistics Center Dar es Salaam. Bauti ilikwisha kumalizika ilikuwa ni kati ya Mtanzania Kalolo Amiri ambaye yeye alikuwa anamkaribisha si mwingine ni Legane. Kwa mantiki hii, buti imekwisha kumalizika na mshindi wetu ni kutokea upande wa red corner, Kalolo Amiri.
Kalolo Amir ameonesha makali yake. Nikwambie tu kwenye mapambano yake yale 17 ilikuwa ni pambano la 18 na ni knockout yake ya 10 ambayo ameshinda hii leo.